Kichwa kinachosema mkewe Lutu, mkewe Lutu. Huu ndio ujumbe tulio nao na tumetembea nao leo ikiwa ni siku ya tatu mahali hapa. Lakini ndani ya ujumbe huu, jambo kubwa ambalo tunaligusa ni maamuzi binafsi ya mtu. Maamuzi binafsi ya mtu kwa ajili ya maisha yake. Hakuna mtu wala hayupo mtu ambaye anaweza akaamua kwa ajili ya maisha yako, lakini wewe ndiwe unayetakiwa kuamua kwa ajili ya maisha yako. Maana yake maisha yako yanategemea maamuzi yako. Maisha yako yanategemea maamuzi yako. Ukiamua vema, maisha yako yanakuwa mema. Ukiamua vibaya, maisha yako yanakuwa vibaya. Na ndio maana moja ya eneo la muhimu sana kwenye maisha yako ni kufanya maamuzi. Watu wengi sana hawafanyi maamuzi kwa ajili ya maisha yao. Wana mambo mengi mno ambayo wameyasubilisha. Na mimi nataka nikwambie, kwa sababu umeyasubilisha mambo na maisha yako umeyasubilisha kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ukiamua juu ya maisha yako, unaruhusu maisha yako kuendelea. Na jana tulianza kuangalia kwamba moja ya jambo la muhimu sana ambalo tunapomkumbuka mkewe Lutu tunalipata ni lile linalosema ya kwamba mkewe Lutu alikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuokolewa. Mkewe Lutu alikuwa na nafasi nzuri mno ya kuweza kuokolewa, lakini bahati mbaya ni hii ya kwamba mke wake Lutu hakuitumia hiyo nafasi. Tulisoma jana ya kwamba malaika walienda Sodoma. Lengo la kwenda Sodoma, walienda kupeleka habari ya wokovu katika familia ya Lutu, na hiyo familia ilikuwa ni ya Lutu na mkewe na binti zake wawili. Miongoni mwa hiyo familia watatu walipona, lakini mkewe Lutu hakuitumia hiyo nafasi. Na nikasema jana na leo nasema tena ya kwamba unayo nafasi, unaitumiaje hiyo nafasi? Unayo nafasi ya kuokoka bado, unaitumiaje hiyo nafasi ya kuokoka? Unayo nafasi ya kufanikiwa. Labda niulize hivi, waliofanikiwa wana miguu mingapi? Wana miguu miwili kama wewe. Kwa nini wewe hujafanikiwa? Ni kwa sababu hautumii vizuri nafasi ambazo Mungu anakupa. Hauzitumii vizuri, na kwa sababu hiyo hauyaoni mafanikio kwenye maisha yako. Na mimi nakwambia mafanikio yanatokana na matumizi mazuri ya nafasi ambazo Mungu amekupa. Wewe una nguvu, una mikono miwili, una miguu miwili, una macho naona, unaweza ukatembea, sio kiwete. Unaitumiaje hiyo nafasi? Unaitumiaje? Ni rahisi mno kulaumu, ni rahisi mno kulalamika, lakini nafasi inapoletwa kwako wewe hauitumii. Sahau kufanikiwa. Mke wake Lutu alipewa nafasi ya kuokoka, hakuokoka, hakuitumia vizuri hiyo nafasi. Kuna nafasi nyingi mno za mafanikio na fursa nyingi mno, kazi nyingi mno ambazo zinatangazwa. Kuna kazi hii, kuna jambo hili, lakini unatumiaje nafasi ambazo zinajitokeza? Mke wake Lutu hakuitumia vizuri, lakini na mimi jioni hii ya leo natamani nikukumbushe ya kwamba unayo nafasi ya kubadilika. Badilika maadamu unao uzima, maadamu unapumua, badilika. Maana nafasi ndiyo hii, hauna nafasi nyingine tena. Nafasi ni hii ambayo Bwana amekupa ya wewe kuamua kubadilika. Mke wake Lutu hakupewa nafasi mbili, alipewa moja tu. Labda niseme jambo hili kwenye maisha, Bidii, kwa sababu haujui ni jambo gani litakalokutoa kimaisha. Jambo lolote lile unalolifanya lifanye kwa bidii, kwa sababu haujui ni jambo gani litakalokutoa kimaisha. Kwa mfano mzuri, unaweza ukamwangalia Daudi. Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Alichunga kondoo kwa bidii na kwa uaminifu. Kwa nini? Aliwalinda kondoo kama wa kwake. Hakuangalia kwamba huyu ni wa baba, hakuangalia kwamba mzee atajijua. Alifanya jambo kama la kwake, na Biblia inasema hata simba na dubu walipowavamia kondoo, Daudi hakukimbia, aliwakabili simba akawapokonya mwana kondoo katika vinywa vyao. Maana yake alifanya kwa bidii, na ndio maana ilipofika ishu ya Goliati, Daudi alifanya kwa bidii. Daudi hakusita. Maana yake nini? Maana yake alijua kutumia vizuri nafasi ambayo amepewa na Mungu. Naomba unisaidie kumwambia jirani yako, tumia vizuri nafasi uliyopewa na Mungu. Jamani, huku mpo? Hebu tupungiane mkono namna hii. Nisaidie kumwambia jirani yako, tumia vizuri nafasi uliyopewa na Mungu. Mwambie tena, tumia vizuri nafasi uliyopewa na Mungu. Tumia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hilo jambo ndio la kukutoa kimaisha, na kwenye maisha liko jambo moja tu likifanyika, maisha yako yote yanabadilika. Jambo moja tu. Daudi alipomuua Goliati, maisha ya Daudi yalibadilikia pale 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 pale, na nyimbo zikaanza kuimbwa pale pale. Na mimi nakwambia lipo jambo moja ambalo ukilifanya litabadilisha maisha yako yote. Nilikutana na mtu mmoja, ni baba wa familia, anahitaji kufanya masomo ya QT. Aliishia njiani. Ananiambia, mchungaji, mimi niko darasani, mke wangu ananipigia simu, ananiambia mkaa umeisha, alafu ananipigia tu simu, niko darasani jioni, nimeamua tu kuacha masomo yanichanganye na familia nichanganye. Kwa nini? Wakati akiwa kijana, nafasi ya kwenda shuleni hakuitumia vizuri. Nikwambie unayenisikia, tumia vizuri nafasi unayopewa. Mkewe Lutu alikuwa na nafasi ya kuokoka, lakini hakuitumia vizuri. Alikuwa na nafasi nzuri mno ya kuweza kuendelea na maisha, lakini hakuitumia vizuri. Alikuwa na nafasi nzuri mno ya kubadilisha maisha yake, lakini hakuitumia. Na mimi nakwambia ya kwamba tumia vizuri nafasi ambayo Mungu anakupa. Barikiwe sana. Nitikie, inawezekana naona nielewa. Mungu akubariki sana. Nizungumze kwa dakika chache sana jambo la pili. Jambo la pili, tunapo mkumbuka mkewe Lutu, tunakumbuka jambo moja muhimu katika maisha yetu, ya kwamba ni sharti ujitenge na dhambi za ulimwengu huu. Tunapomkumbuka mkewe Lutu, tunakumbuka jambo moja muhimu, ya kwamba ni sharti ujitenge na dhambi za ulimwengu huu. Yaani katika kutafakari kisa cha mke wake Lutu, tunapata jambo hili, ulazima wa wewe kujitenga na dhambi za ulimwengu huu. Mke wake Lutu hakujitenga na Sodoma, hakujitenga na Sodoma. Tulisoma jana kwamba walikuwa wakiishi katika mji wa Sodoma. Kweli anatamani kutoka Sodoma, lakini moyo wake haujajitenga na Sodoma. Maana yake moyo wake bado upo Sodoma. Hebu Saidia kumuuliza jirani yako, moyo wako uko wapi? Kuna mwingine amempa mtu eti mimi nakupa moyo wangu ukae nao utembee nao. Na wengine wanaombaga mioyo ya watu. Naomba tu wewe unipe moyo wako. Wewe moyo anapewa Mungu. Yani Yesu atusaidie. Ndio maana mnajeruhiwa. Moyo anapewa nani? Mungu. Mungu akae moyoni mwako kwanza. Yaani unajua udanganyifu mwingine ni wa kijinga sana. Eti oh, mimi siwezi kuishi bila wewe. Kwa nini? Eti umenipa moyo au nimekupa moyo. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Na afu unajua kuna ujinga fulani wa kistaarabu na mtu anasema yeye kweli na mimi hivyo hivyo siwezi kuishi bila wewe. Brasa. Hivi kweli? Na mimi nakwambia ni kweli. Yaani kuna mtu hapa moyo wake haupo hapa. Moyo wake upo wapi? Sijajua mimi, ila yeye anajua. Mwingine moyo wake upo kwa mume wake, mwingine moyo wake upo kwa watoto wake, mwingine moyo wake upo kwenye biashara yake, mwingine moyo wake upo kwenye elimu yake, mwingine moyo wake upo mahali ambapo yeye amezaliwa, anasema hapo mimi moyo wangu hauwezi ukaondoka. Lakini mimi nakuuliza ya kwamba je, eneo ambalo moyo wako upo ni salama? Maana yake kama sio salama, uwe na uhakika hilo eneo likipigwa na moyo unapigwa, hilo eneo likivurugwa na moyo unavurugwa. Na ndio maana wale ambao mmeweka mioyo yenu kwa waume zenu au kwa wake zenu kwanza kabla ya Mungu, mume wako akivurugwa anauvuruga na moyo wako, mke wako akivurugwa anauvuruga na moyo wako. Kwa hiyo ya nini sasa ujitese ya kwamba mtu akivurugwa tu anaukoroga na moyo wako? Ninakukatalia jioni ya leo, na ndio maana moyo wako lazima umpe Bwana, lazima umpe Bwana. Yeye akae wa kwanza moyoni mwako, yeye atawale wa kwanza moyoni mwako. Usimpe mchungaji wako, maana na yeye ni mtu tu. Usimpe baba yako, maana na yeye ni mtu tu. Moyo wako mpe Bwana. Na ndio maana neno lake nasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na kama kuna kitu Mungu anatafuta, anautafuta moyo wako, kwa sababu moyo wako wewe ni makao ya Mungu. Ni ajabu sana kuona kwamba Mungu anakuja moyoni mwako, anakuta mume wako amekaa wa kwanza. Mungu anasikitika sana anapokuja moyoni mwako anakuta watoto wako wamekaa wa kwanza. Mungu anahuzunika mno. Kwa nini? Yeye anataka nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Ni jambo la ajabu sana. Mungu anakuja moyoni, anakuta moyo wako umekaa kwenye huduma badala ya kukaa kwake, kwa sababu huduma bila Mungu hilo ni kaburi ambalo liko wazi linangoja kukumeza, kwa sababu haiwezekani mtu akawa na huduma halafu moyoni mwake hana Mungu. Haiwezekani mtu akawa na ndoa iliyo nzuri halafu moyoni mwake hana Mungu. Haiwezekani. Ndoa ambayo Mungu hayupo kwanza, hiyo ni nyumba ya mateso na utumwa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni ya mpango wa Mungu. Anatakiwa kuwepo Mungu ili mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, moyoni mwako umeweka nini kwanza? Mwambie Mungu anaitaka hiyo nafasi. Kitabu kitakatifu Mathayo kusoma 6:21. Naomba ninukuu. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Mahali ambapo umewekeza muda wako mwingi na moyo wako uko hapo. Kama umewekeza muda mwingi kwa Bwana na moyo wako uko kwa Bwana, badilika, wekeza kwa Bwana. Sasa Na nizungumze dhambi ya Sodoma. Msomaji wangu ukiweza kusoma vizuri itapendeza. Nisomee Ezekieli 16 anzia 49 mpaka 50, hiyo mistari miwili. Ezekieli 16 49 mpaka 50.
Imeandikwa, tazama, uovu wa umbu lako
Ndio. Ndio. Uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa ni huu.
Sodoma ulikuwa huu,
Naomba nizungumze. Stop kwanza kidogo. Naomba nizungumze. Hapa anatueleza mambo ya Sodoma, uovu wa Sodoma na dhambi ya kiburi. Kwa kweli imetawala watu wengi sana, wengi mno, na wengine mahali fulani wameanza kutafsiri kama kujiamini kwamba mimi sitaki kuyumbishwa, nina msimamo, lakini kumbe ni roho ya kiburi. Na Biblia inasema ya kwamba moja ya roho ya uovu iliyokuwa ikitenda kazi Sodoma ni pamoja na roho ya kiburi. Kuna mtu uko hapa lakini moyoni mwako bado na roho ya kiburi. Manake wewe hujajitenga na dunia, haujajitenga na dhambi ya ulimwengu. Moja ya dhambi inayotawala maeneo makubwa ya mwanadamu ni dhambi ya kiburi. Kiburi mpaka kwa watoto wadogo, kiburi mpaka kwa waimbaji, kiburi mpaka kwa wahubiri. Wengine wanahubiri kwa kiburi, wengine wana viburi vya uzima, wana viburi vya fedha, wana viburi vya vipawa. Nina kipawa fulani, watanifanya nini? Mimi ni mhubiri wa Injili, watanifanya nini? Lakini nataka nikwambie ya kwamba hiyo ni dhambi, ni uovu na ni chukizo mbele za Bwana, na ni sharti ujitenge na roho ya kiburi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi. Yoyote yule mwenye kiburi, nisaidie kumwambia jirani yako, kama una kiburi Mungu hakutaki. Mgeukie, mkazie tu macho, mwambie kama una kiburi Mungu hakutaki. Una roho ya kiburi ndani yako, bado ni mwimbaji. Maana yake wewe bado upo Sodoma, bado ulimwengu uko ndani yako. Dhambi kubwa ya ulimwengu huu ni kiburi. Na huyu mkeo Lutu hakujitenga na dhambi na uovu wa Sodoma. Ili uwe salama, lazima ujitenge na roho ya kiburi. Nisomee tena kipengele kinachofuata.
na kushiba chakula
Na kushiba chakula
na kufanikiwa.
na kufanikiwa.
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake.
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. No, stop kidogo kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu tunakimbia, tunafika mahali fulani.
Tena
Yaani moja ya jambo ambalo linaleta mateso duniani ni pamoja na chakula. Watu wako tayari kufanya chochote apate chakula, ashibe. Akishiba chakula, kiburi kinainuka, kiburi kinainuka. Yuko tayari kufanya jambo lolote lile, hata kama ni baya, kushiba. Hawa watu walitosheka, walikuwa na vyakula vya kutosha, wanakula, wanashiba. Ukitaka kujua yaliyo ndani ya moyo wa mtu, mpe chakula. Akishiba, mtu akikutembelea tu nyumbani kwako, mkaribishe, mpige msosi wa maana, ataanza kupata taarifa ambazo hazipo. Msosi unafanya kazi. Unajua rafiki yangu, nilisahau kukwambia. Yaani huyo ndo alikuwa anataka kuondoka, lakini baada ya chakula. Ukitaka kujua yaliyomo ndani ya moyo wa mtu, ashibe chakula. Mtu mwenye njaa, mwenye uhitaji ni mpole, pole mno. Mabinti na vijana wa kiume, wavulana, waogope sana, waogope sana vijana wanaotaka kuoa. Wanatembeaga miendo ya kitakatifu kabisa kanisani.
nyosha lula.
Yaani muda huo aonekane tu huyu kweli huyu ni mtumishi, ni mtumishi. Mabinti wanavaa nguo zile kabisa za kubembea mpaka miguuni.
Anatafuta kuolewa, zinafika mpaka miguuni.
Nyosha lula baba.
Sisi kweli ni ya maana sana, lakini tunachungulia ndani. Mabinti muwe na macho ya kuona ndani. Biblia inasema ya kwamba wengi watavaa mavazi ya kondoo, watajivika ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Lazima uwe na macho ya kuona. Sio tu kila mtu unayemwona amesimama siku mbili kanisani, amesoma somo la kwanza kwa sauti ya kunguruma, haleluya, somo la kwanza linapatikana hapa.
Aibe.
Na wewe ndo unajua kwamba kwa kweli vijana wanasema haya ndiyo maono.
Aibe.
Umeonwa, shauri yako, uwe na macho ya kuona ndani. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye njaa lazima ajitengeneze. Kuna namna ambavyo anajiweka sawa sawa, anakuwinda ili akuweke kwenye target, ili kwamba akikupata hauchomoi vyovyote vile. Na Biblia inasema aliloliunganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Ukienda kwa wachungaji nakwambia kwa kweli duniani ni ndoa moja tu, vinginevyo utakuwa unazini. Au unasema kwa kweli kuzini siwezi, unarudi, unaendelea kuvumilia, unapikwa kama mkate, juu moto, chini moto, kushoto moto, kulia moto. Kwa nini? Kwa sababu haukuchungulia ndani. Lazima uangalie ndani. Ukitaka kuijua asili ya mwanadamu, ashibe.
Amen.
Watu wanasema pata hela tujue tabia yako. Yaani kuna watu hapa mngekuwa na magari msingekuwepo hapa.
Amen.
Yaani kuna watu mimi nawaambia mngekuwa na magari msingekuwepo hapa. Saizi tu mngekuwa ndani na feni zinawapulizia pwa pwa pwa. Lakini hayo hayapo, ndio maana upo hapa. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine Mungu ajibu maombi yako kwa sababu hiyo. Yaani wewe akikupa unachokihitaji kanisani hawakuoni, ili uendelee kubaki kanisani, kwa sababu ukiwepo kanisani ni msaada, unalisaidia kanisa. Mungu anasema simjibu ombi lake, aendelee tu kwenda kanisani, aombe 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 aombe. Wakati anaomba anafanya na kazi yangu, wakati anaomba anafanya na kazi yangu, ili wakati nitakapomjibu mpaka apatikane mbadala wake. Fuatilia sana, wengi wanaojibiwa maombi yao hawarudi kanisani. Miongoni mwa watu 10 wale wakoma ambao Bwana Yesu aliwaponya ukoma, alirudi mtu mmoja mmoja tu. Watu 10 wameponywa, kwenye 10 akarudi mmoja. Maana yake kwenye 100 wanarudi 10. Na ndio maana Mungu ajibu maombi ya watu wengi, anajua huyu nikimjibu nimempoteza. Mungu akusaidie sana. Biblia ikasema na kufanikiwa. Watu walifanikiwa sana. Je, mafanikio ni mabaya? Sio mabaya. Aina ya mioyo ya watu inayotaka mafanikio, hiyo ndiyo shida. Soma msomaji wangu ili tufike mahali nakotaka tufike. Soma.
Tena akuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji.
Tena hakumsaidia maskini na mhitaji. Endelea.
Anaishia hapo.
Inaishia hapo. Vizuri. Nisaidie kumuuliza jirani yako haraka haraka. Hivi mara ya mwisho umemsaidia mhitaji lini?
Mara ya mwisho usaidie muhitaji lini?
Hiyo ni changamoto. Lakini ninachojaribu kusema kwamba ni lazima ujitenge na dhambi ya ulimwengu huu. Naomba nisomee Wakorinto wa pili 6:17. Wakorinto wa pili 6:17.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
tokeni kati yao,
tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana,
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote
msiguse kitu chochote kichafu.
kichafu, na
Unaweza ukaishia hapo, unaweza ukaishia hapo. Nilichokuwa nataka ukione kwamba Mungu anahimiza wewe utoke katikati ya dhambi na uovu. Maanake kama unaishi maisha ya dhambi na uovu, toka kwenye hiyo dhambi na uovu, ondoka hapo, jitenge na hiyo dhambi, jitenge na Sodoma yako. Kila mmoja na Sodoma yake. Jitenge na dhambi. Hauwezi ukawa salama kama maisha yako ni ya dhambi. Hauwezi ukawa salama kama maisha yako ni ya uovu.
Ninakukatalia, lazima ujitenge. Kuna vitu ambavyo ni lazima uviache unapohitaji kufanikiwa. Kuna vitu ambavyo ni lazima ukubali kuviachilia unapotamani kutembea na Yesu na unapotaka kutembea na Yesu, lazima ujitenge. Kuna watu ambao lazima uondoke katikati yao. Nashangaa sana, yaani mtu unajua huyu ni mzinzi, alafu bado ni rafiki yako. Ndani ya mwaka mmoja tunakuwa na wazinzi wawili. Ngoja nikwambie kabisa, tunakuwa na wazinzi wawili. Unajua huyu ni mwongo na umeambatana naye. Ndani ya miaka miwili tuna waongo wawili au watatu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia ya mtu. Kama umeambatana na mtu mbaya atakubadilisha. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba lazima ukajitenge nao. Na mimi nazungumza na wewe, kuna watu ambao umeambatana nao kimekuwa ni kizuizi cha kufanikiwa kwao. Ili umuone Bwana, lazima hao watu waondoke kwenye maisha yako. Jitenge na hao watu. Una watu kweli, lakini ndio miiba ya maisha yako. Wao ndio chanzo cha kuzuia huduma yako isikue. Una kiroho kweli, unasema mimi nimeokoka, watanifanya nini? Umeokoka, lakini ni mlokole ambaye hauna matunda. Kwa nini? Kwa sababu mbegu imedondoka, imezungukwa na miiba, imedondokea penye miiba. Kushoto mwiba, kushoto mwiba. Unajaribu kunani, bado majamaa yanakuzonga. Watu wanaelewa mwiba na mbegu. Mbegu ina nguvu kuliko mwiba. Kweli mbegu itatoka, lakini yale majamaa yataiminya ile mbegu na ule mche, hata huwezi kuzaa vizuri. Dawa ya hapo ni wewe kujitenga na hiyo miiba. Kuna watu unasema ni watu lakini ni miiba. Kuna watu unasema ni watu lakini ni mwamba. Kuna watu unasema ni watu lakini sio watu. Jitenge nao, ondoka katikati yao ili uwe salama. Na nisomee andiko hili la mwisho, Wakorintho wa kwanza 10:23.
Vitu vyote ni halali,
Vitu vyote ni halali,
bali si vitu vyote vifaavyo.
bali si vitu vyote vifaavyo.
Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote
Vitu vyote ni halali vijengavyo.
vijengavyo.
Safi, unaweza ukaishia hapo. Nilikuwa nataka upate picha hii. Biblia inatuambia kwamba vitu vyote ni halali, yaani vyote unavyoviona. Ukienda kwa wale wanaoelewa, kuna kitu kinaitwa roboti. Mnakielewa? Ni kijamaa tu kinakuwa na ufupi fupi wa hivi. Ehe, ni halali. Ukienda pale unakuta na TBS wamegonga muhuri wao kap, ni halali, lakini hakikufai. Ni halali kwa nini? Mamlaka imethibitisha kwamba hiki ni halali kwa matumizi, lakini sio halali kwako. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo unaambiwa ni halali linakufaa. Hapana. Kwa nini? Biblia inasema vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinafaa. Pamoja na kwamba wanasema ya kwamba ushoga ni halali, lakini haufai. Pamoja na kwamba wanasema kwamba bwana pombe ni halali, lakini haikufai. Inaweza ikawa ni halali, lakini naomba nikuulize, inajenga nini kwenye maisha yako? Kijana, unaweza ukasema bwana, kwenye ujana ni halali tu kawa na mademu wawili watatu. Wewe ni binti unasema ni halali tu kawa na boyfriend wawili watatu, lakini mimi nakuuliza, inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Unaweza ukasema ni halali, lakini Biblia inasema sio vyote vinafaa. Sio kila jambo ambalo aliona wengine wamelifanya, unaona fulani amefanya, naona inuka kwenda kulifanya. Wewe alikufai, achana nalo. Kuna mambo ambayo ukifanya kwenye maisha yako yanabomoa maisha yako. Kuna vitu ambavyo ukivifanya kwenye maisha yako vinabomoa huduma. Huduma nyingi mno zimebomoka. Kwa nini zimebomoka? Kuna mambo ambayo Kuyafanya umeyafanya. Ndoa nyingi zimebomoka. Zimebomoka kwa nini? Kwa sababu mambo yasiyofaa yameingia kwenye ndoa. Mambo yote ni halali, lakini sio yote yanafaa. Vitu vyote ni halali, lakini sio vyote.